Chochote kile. Ni kitu cha kuogopa. Gereza lina mateso, gereza lina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi gerezani nimewahi fika mara moja. Mimi kazi yangu niliyofanya ni dereva, nilikuwa hapa Musti. Bwana Yesu asifiwe. Kama mainjinia wengi waliopo hapa, lakini natumaini kama kuna wengine wananifahamu, wengine wanifahamu. Nilikuwa Musti hapo. Sasa katika pita pita, kipindi kimoja magari yalipata ajali nyingi sana. Sasa nikiwa na mainjinia wangu tulikosea kidogo, kosa moja, ikaamuliwa niwekwe rumande. Unajua mainjinia, ninyi mainjinia mnajuana, ndugu zenu mnajuana mlivyo. Sasa mimi kama baba yao ikaonekana kwamba mimi niwekwe ndani, nikapelekwa gerezani. Ilikuwa siku ya Ijumaa, ina maana nitakaa kule Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio nitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumatatu ikawa sikukuu, sikutolewa, nikaja kutolewa Jumanne. Sasa nataka niwaeleze habari ya gereza kwamba Yusufu alikaa gerezani kwa namna gani. Mule gerezani nilipofika, tunasimama namna hii pole, mmebanana, alafu wanawaambia mwanguke kwa pamoja, mnaanguka ti, alafu nyapara yule aliyezidi anamkanyaga na buti. Bwana Yesu asifiwe. Nilikanyagwa. Kwa hiyo Yusufu alipokuwa gerezani, naamini kwamba mateso mengi aliyapata. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu njema lazima ipite kwenye moto. Akapita kwenye moto, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Wakaja watu wametupwa gerezani, kufika pale akawatafsiria ndoto zao, na ndoto zikatokea kama zilivyo, na kwenda haraka wapendwa, zikatafasiriwa kama jinsi zilivyo, na yakatokea kama jinsi alivyotafasiri. Mmoja huyu akamwambia, Bwana, ukifika kule kwenye kikombe kizuri, naomba usinisahau Bwana, wewe utakwenda mahali pazuri, ukifika kule kwa mfalme unikumbuke na mimi gerezani huko. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akafika kule, kufika kule anakula vizuri, akamsahau Yusufu. Alipomsahau, Mungu bado anampepelea Yusufu. Mfalme akaota ndoto. Alipoona ndoto, masuke saba yenye afya, masuke saba yenye udhaifu. Masuke yaliyo udhaifu yanameza masuke yaliyo manene. Akaota mara pili, ng'ombe walionona saba na ng'ombe waliokonda saba. Wale waliokonda wakaliwa, wale wanene wakaliwa na wale waliokonda. Mfalme akafadhaika, hakuielewa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule bwana akawaita manajimu na waganga na wachawi, wakaingia pale ili waweze kuitafasiri ile ndoto.